Sana makarao wasivunje raya. Unajua wakiona hizo raya wanaingizaga kale ka uoga kakiraya.
Yeah.
Juu wakiona raya kaa sisi raya za kawaida, you guy.
Yeah.
You guy unaonua wojo. Kwanza ukipatikana kwa kona mali karao wanaona hakuna kamera.
And also,
Nasikia patia rungu ine kwanza kabla kamera ikuje tandike. You guy jo.
Chaka chaka.
Unainua mkono ukiwa kwa kona. Larry, you're killing me. Take pictures. You guy.
Aja, Larry anafika anaanza kuripoti na wewe.
CNN.
As you can see here.
Yeah. Juu ningepata tu kile nataka tu, tukiwakwamata tu kile kilimata tu, kufika raka tu, kuvuliana tu, kurukiana tu, batulihata tu, wache tu. Ni The Weekend Update nikiwa Mwafrika.
Rapture scientist.
Ian Thiongo, the legend himself.
Na kama kawaida, before tuanze lazima tukuremind kuwa the Euros 2024 ziko GoTV, si ndio?
Yeah.
So ukiwa kwa GoTV unaweza watch all the 51 games of the Euros. Na tumekuwa tukiwatch ma games kadhaa hapa jo. Mi game jo, kuna game ili disappoint jo. Uholanzi versus Ufaransa.
Guy, my team is Chomai.
Lazima jo niulize because nilicheki raya ya Okay. So alafu mi timu yangu ilichoma.
Yeah.
Uingereza.
Wa Uingereza.
Uingereza kitu fani ni, unajua Robo alipredict jo at it will barely beat, ilikuwa ni Serbia. Alafu tutasafa na Denmark jo. You guy, Denmark like ile team haikai ile team.
Yeah.
So sijui.
Saka afanye mambo.
Yeah, jo. Mr. Ian wewe?
Saka waonani, you guy, my team Samava, you guy, it's Chomai.
Mm.
Si tuko timu moja na hii raya, but vile imeanza, I think after 2018 World Cup, France haijakuwa that, because hata hii World Cup ingine wali ni ile they just wali cruise tu pole nini very hard to the group stages, out of the group stages, knockout.
Mm. Yeah. Mm. Yeah.
Na sahi naona, of course, as much as I love them, okay, I'm there because of my boy Kante.
Mm.
Yeah, I have a soft spot for that guy, man.
Yeah.
So naona wanachoma.
Mm.
Hata ile bao tulifunga nini, the opening match ilikuwa tu ni rebound,
Mm.
Oh.
ni on goal fulani, alafu ingine was a nil nil, oh, nil nil.
Yeah. Mm. Yeah.
So group stage natakanga mjichoche, mkipata kitu mbele yako unapita nayo.
Yeah, na so far nimefeel team imekuwa exciting kwangu jo, of course ni team ya Cristiano Ronaldo.
Yeah,
Portugal.
Portugal. Yeah, Portugal
paupe.
Oh, wamekuwa wakifanya mambo.
wamekuwa na games zingine kali. Wamekuwa wakifanya mambo. But pia wacha ni remind wasee, of course unaweza check hizi game zote ukistay connected to GoTV, ama kama ulikuwa umeikata ukienda hapo umereconnect. Na hizi games unazipata kwa package kama vile GoTV Plus, si ndio? Because unajua zile package ziko juu, na GoTV Plus ni thao peke yake per month, ni 999, si ndio?
Yeah.
Apart from GoTV Plus unazipata kwa Max, unazipata kwa Super, na pia unazipata kwa Super Plus. Na ukiwa na subscription ya GoTV unapata GoTV Stream, inamaanisha sasa unaweza kuwa jo kwa traffic jo, ukikacheki jo, unajua ukienda mtaani.
Anytime.
So make sure umecheki Euros. Mi bado nataka kuona timu yangu vile itaperform kwa the last group stage, alafu ndio nijue kunaendaje. But saizi prediction yangu ni nini, sioni England ikipita round of 16.
Your team B.
Sioni ikipita.
Kanaenda kulimwa you guy. Kubali tu. Kanaenda kulimwa mbaya.
Yeah, sioni round of 16. Kitu fulani hata hiyo timu yenyu Ufaransa sioni ikienda mbali, especially ikipatana na Spain ama Germany, end of the road itakuwa boys to men.
Yeah, because the teams to watch sahi ni Germany, Portugal, Spain. Yeah, those three.
Yeah, hizo.
Aya, Spain wako fiti, niliona game yao na Italy, hiyo walipiga Italy ka 1-0 guy.
Yeah.
Walipiga hiyo ya robo ilikuwa inaitwa Lasagna ama ilikuwa inaitwa Azzurri.
Yeah. Kuna alafu yeah. The Azzurri. Alafu for the first time, sijui, have you ever seen a black player in a Spanish squad?
Yeah, sasa ni nimecheki kuna kaka mtoi, si ndio?
Okay, there's yeah, Inaki Williams. Ni Williams.
Oh yeah, Inaki Williams pia kuna kale kamtoi.
Yeah.
Chiki mtoi fulani hapo anakaa mwalaloi walaloi. Yeah.
Yeah. So this dude, man.
Mm.
This good sasa ni Saka wa hiyo area jo.
Mm.
Yeah. So it's ni interesting.
Mm.
Nime nini. Of course, you can always, if you miss a match, bado kuna highlights.
Yeah.
Yeah, unfortunate, but yeah, tunakwambia, yeah, just ukiwa pale kwa app unaweza follow the game live everywhere.
Mm. Si ndio? Yeah.
So Spain, Germany, Portugal ni teams to watch.
Mm. Yeah, so vile nimesema jo, the GoTV Stream app hiyo unaweza ipata kwa phone na pia unaweza ipata kwa tablets na pia kwa malaptop. Bado haijafika kwa TV, lakini unajua bado unaweza enjoy game yako vile tumesema unaienjoy in HD. Euros 2024 Euros ziko GoTV.
Yeah.
Iko Nini.
Eko nene.
Ekonene.
Alafu lazima saa tubonge juu ya vitu kadhaa zile zimehappen. Na mi leo kama nashindwa kwa nini Mwafrika hana furaha, ni juu nimekuwa nikiwatch news na news never lie.
Hata umesuit up.
News never lie.
Mm. Mm.
So juu najua news never lie,
Yeah.
Mm.
nikiwatch kwa news nikaona watu kama akina Farouk Kibet na Cherargei wanasema kuwa the protesters have been paid.
Mm. Mm.
Rapture na Ian mabeste zangu. Hizi raya, yani Ian, since raya nilete birthday cake ikipatiwa do ya kwenda protest tao, yani hata mwezi niachia songo. Yani you dudes bana, this is unfair.
Guy, whatever happens
Ai, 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 ai.
kwa streets, you guy.
Eh? Eh?
You guy ni sisi na Hanifa pale.
Ai, ai, ai.
You guys just mniachie ka
Ah.
You guy ni sisi na Hanifa.
kitu.
You guy ka kitu gani?
Rapture, uone mpaka nimevaa combat ka wewe.
Hmm?
Ndio nikwambia we are soldiers in your
Ah, zi.
You're combating poverty.
army. Yes, we are combating poverty. Yani
Ah, you guy jo. Hakuna mtu mwenye anaweza afford buddies. Eh. Buddies si protesters. So sijui nani anaweza kuwa amelipa.
Rapture, when you bad nini? Yeah,
Sijui ni kwa nini Faruk anapata hii idea.
yeah, akina Cherargei.
Buddies huwezi wa afford. Unajua buddies wale kama akina Kare Wahu. Nani atalipa Kare Wahu?
Yeah.
Wewe unaweza mpe kweli akatoke kwa streets? Haizi kubali, itakuwa ngumu.
Yeah, itakuwa ngumu, itakuwa ngumu. But sasa ndio nashindwa na hizi raya zimesurround the president.
Mm. Ah.
Like, how desperate are you? Na pia at some point si president anafaa kuambia hizi raya jo.
Mm.
Yani mimi naambia jo, president, I know this is French, but you need to use STFU.
Mm.
Just shut the fuck up. Like, ambia hizi raya zinyamaze because imekuwa embarrassing.
Yeah.
Mm.
First of all, huyu msanii anaitwa Farouk Kibet alisema jo Gen Z jo ni a terror group, jo, terror group.
Mm.
You guys wakata Al-Shabaab, yeah.
Terror squad.
Mm.
You guys Al-Shabaab walikuwa like, what?
What?
We've been joined. Yeah? Like, how much denial does it take kuita protesters?
Ajui tera, ajui tera. Mm. Ajui tera ni kusema nini? Tera si jina ya kutumia na ama vijana wenye walikuwa tao.
Yeah.
Hiyo si jina ya kutumia nao. Kuna raya zinajua tera, you guy. Zile raya waga zinatupa magruneti, hizo ndo zinajua tera.
Yeah.
Hao walikuwa tu hata hawatupii makarao. Unajua kwa watupia makarao mawe. Si kama protest kama zile zingine za unapata makarao wanapigwa na mawe.
Yeah.
Yeah.
Karao kutupa tear gas, wanahepa ama wanashangilia. In fact ilikuwa kushangilia most of the time, si ndio?
Yeah, ilikuwa walikuwa yeah.
Ilikuwa tu ni nduru. Ile moshi kutoka, unajua, wengi wako excited because hata wengi wao hawajazoea hiyo.
Okay. Kwanza wacha tuanze
Yes.
Virgin lungs.
step by step.
Ah, ah.
Cheki. Ian, wacha tuanze step by step. Nilikuwa na cheki kulikuwa na kitu saizi inaitwa preparing for
Yes. Yeah.
Mm.
protest.
For protests.
So wacha tuanze na Mr. Rapture. Uliamka saa ngapi hiyo siku?
You guy niliamka ngware. You guy niliamka ngware.
The first thing ni shower ama ulivaa tu suruali?
Eh. Zii. Zii. You guy nilitoa mpaka ma mattress huko nje jo. Eh. Kulikuwa na kasola, nikaambia jirani nataka hii mattress kauke sababu naweza kuja nimechoka, nataka nilale usingizi.
Unailalia mgongo wazi.
Eh?
Kwani ulikuwa umekojolea mattress?
Zii, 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 zii. Unajua nini, ukilalia mattress sana hiyo jasho inashikanga.
Ina sink in.
Ina sink in.
Ina sip in.
So jua inakakaushaga you guy. Kana kwa kamekauka vile inafaa. Alafu hiyo joto waga ina last the whole night.
You know, like, okay, unaniambia najua hauna anyone between the sheets, but sasa unaniambia there are no even sheets.
You guys, nishakupatia story ya sheets.
Just bare minimum you got.
Ni kale kakonda kama kale ka high school. Kale kanapitisha sweat straight to the mat. Aka absorb you guys. So mimi niliamka ngware, jirani yangu akaniuliza, nikamwambia leo ni leo.
Ukahang mattress.
Msema kesho mimi nataka kulala usingizi mnono leo. You guy.
Msema kesho ni Farouk.
Kesho ni Faruk. Na nilikuwa nafaa kwenda na raya zangu za zoezi, nilikuwa nimeambia hii raya. Raya zangu za zoezi hazikutoboa.
Oh, okay, okay. So alafu ulivaa nini?
Hazikutoboa.
Because unajua kulikuwa na hiyo story ya kulikuwa na the body wear. Preparing for a protest.
Sikuvaa black. Sikuvaa black. Raya za black zilikuwa zina.
Sneakers.
Nilivaa tu zile makote zangu you guy. Kulikuwa na hizo rumors raya zimevaa black zitabambwa, so nikaogopa.
Ati makote.
Ndio nimeshindwa jo.
Makote.
Hiyo
Yeah.
Makote ni hizo njumu zangu you guy.
ni gani?
Ni nini?
Oh, zile Nikes.
Si Nikes.
Ni Nikes.
Zile za green.
Hizo ni Nike, hizo ni Cortez.
Oh, zile za green jo.
Hizo ni Cortez.
Yuko ulivaa kiatu si ya kukimbia, ile si kiatu ya protest you get.
Eh, you
Kiatu ya protest ni hizi viatu zako, hizi Kenyan brand huitwa Enda.
But hiyo think ni yeah.
Enda.
Hizo ndio za kuenda jo.
Yeah.
Hmm?
You guys, sikukuwa napanga kukimbia.
Hizo alafu unajua hizo ni
Si nilikuwa na the buddies.
Rapture. Literally.
Eh.
Hizo ni za enda kajito mbio. Yeah, si ndio jo.
Arrive faster.
Like the name is there.
Eh, mi sikuwa najua nitakimbia.
Yeah.
Because hiyo protest ya Tuesday sikuwa nimeenda. So nikasema ya Thursday ndaenda, na ya Tuesday ikuwa na hizo mbio. So nikajua nda nini ndavaa poa, because pia niliona pia madem pia wanakam, wakuji unavaa zile za teke kabisa. Lakini sasa mbio ilitokea bila mimi kujua, you guy. So ikabidi ni mguu niponye vile wanasemanga.
Ulitoka ngwech.
You guy, nilitoka ngwechi jo.
Ngwech.
Alafu sasa kitu fani jo na hii raya.
Ngwe.
Unajua hii raya inaitwa Rapture. Unajua si hang out na Ian mpaka sometimes we forget our age. Yuko unajua wewe na cheki Rapture. Wewe na 44 mnaangaliana ana kwa ana.
You guy, ni days. Ni days.
Yeah, cheki.
Eh. Eh.
Naangaliana ana
Eh.
Niko ana.
kwa ana. Alafu sasa shida ni ukishafika ka 40 injuries pia zonga zinakuangalia anus kwa anus.
Eh.
Like, so Ian ananidungia ananiambia hii raya he has mad injuries.
Eh. Eh.
Yeah.
Imepula hamstring. So ulipulaje hamstring ukiwa?
Niliumia, ilikuwa ni injury ya hii nini, ankle hii. Na kuanga nayo inakuanga kwa mguu. Lakini ilikuwa ishapona. So kuna kijiko nilitoka hapo the bazaar, you guy. Unajua kijiko? Kijiko ilikuwa inatoka from Kimathi Street na kutoka hii side. Hata nilikuwa naambia hii raya, tukae place yenye tuko sure mbio inaenda hivi. Unajua protest zilikuwa mingi. Mnaenda kuhepa hivi, mnaona raya zingine kaa so ziko zinakuja hii side. Mnaanza kurudi hivi.
Kuna place tulienda up kwa building.
Tulienda tumeingia kwa building.
Rapture.
So natafuta hii raya imeenda first floor na mimi niko ground floor. Alafu hizo raya za hapo chini ziko, watu iko nini tena wako pande hii? Naambia, tuko pande hii tunapigania nyinyi.
Iko nini?
Iko, uliona hizo raya nilikuwa nazo hapo down.
Nichek.
Tulifungiwa jo. So nili twist mguu. Hapo hivyo the bazaar. Hiyo area nili twist mguu. And then sasa uzuri hao makara walikuwa wanatuepesha. Pia walikam na wakachanganyikana na sisi. So wakapata hawaoni makara wenzao. You guys. So mmoja ako na gun na iko na tear gas, na huyu mwingine ako na rungu. You guys, unajua wali switch haraka haraka. Wali switch haraka. Ruto must go, Ruto must go. Wakipiga kona, Ruto must go. Hatuna bana nyinyi, tunaona tuko na You guys, kufika hapo. Hiyo ndio wasema waliachilia hiyo tear gas chini.
Walikaachilia.
Alikaachilia akatoka.
Siku to disperse, walikuwa na create space watoroke.
Yeah.
Akatoka. Na hiyo ndio kitu moja naweza sema ni fit na hii protest, because makarao wakiingia kwa raya hawapigwi, wafanywe nini? Raya zinawashangilia tu, unasikia watu wanapiga nduru, yani wanafurahia, and then makarao wanaishia.
Yeah.
And then wakishafika kwa makarao wenzao tena wanaendelea kutupa nini hizo matear gas zao.
Ni guilt wako nayo juu wanajua what they do to us. Eh?
Alafu the fact
Wanatuona ana kwa ana, you guys.
unapiga raya iko hapo kukutetea.
Yeah.
Yeah. So Mr. Ian, your recollection, so how uliamka saa ngapi?
You guy, niliamka mapema, you guy. Around nilikupigia simu ya kwanza saa 3 asubuhi.
Ilikuwa 9, yeah.
Kwa 9. But mi nilikuwanga na shwari, you guy. I was only going to attend kwa sababu Rapture alikuwa ameniambia atakuwa na jeshi fulani atashow up nayo. Nikamuuliza, Rapture uko wapi? Nikamwambia hata mi nimeingia pale. Ni Naivas, kwa Naivas iko pale opposite, which the one that used to be Barclays. Hapo Moi Avenue. So nilienda nikadunga, nilikuwa in black, nikadunga sis chako. Na wakapo Nation Center. Nikamdunga. Sikuwa nataka kukua, marked before protest ianze. Iwe waanze funzo na mimi.
Yeah.
Nikaingia pale. Kuangalia waba za 1 liter ulikuwa unaziendea huko chini kabisa, huko nyuma ya shelf. Nikaona hii raya zimebuy maji serious. So nilikuwa na bag just in case nisifit the nini, the whatever, the description, because description ya buddies ilikuwa black mask, handkerchief na bottle of water.
Yeah.
So nilikuwa na bag kabaye, nikazieka hapo nyuma. Nakumbuka raya fulani akaniambia, niaje, unaenda protest? Niko like, hey, kumbe hata nitoe jako bado nakuwa.
Because nilikuwa na sweti za black na nini zile puma za black.
Eh. Mm. Mm.
Hizo ni nilifit nikaona hiyo nikatolewa teke.
Mm.
Tunaweza toka hii,
Tergat.
Eh.
naweza toka Nairobi County bado nikiwa teke.
Eh.
To the end of the road, you guy.
Ai, ai, ai.
So napiga hii raha na mimi niko Kimathi House.
Mm. Mm.
Mko wapi? Where's my people?
Mm.
Iko nini?
Me I thought niko na jeshi jo.
Eh.
Tikira yeye kidondoka peke yake.
Ai.
Amedondoka na mgotea. Unajua vile unazigoteaga msee. Kiangalia yeye nyuma, like, unajua tunaenda wapi Rapture?
Mm.
Akaniambia okay sawa tumefika twende hivi. Nikamwambia, hata mimi sijui watu wanaenda wapi.
Mm.
Ati nimekuwa nikicheki rada, watu wana meet ile side za ni Jivanji hapo hizo sides.
Mm. Koinange hapo. Hizo area hapo ilianzia hapo Koinange.
So kupatana na hii raya kuangalia pale GPO.
Mm.
So unajua tuko hapo ni nje ya Sarova. So ukicheki tu hiyo stretch pale GPO, moshi walikuwa washaanza you guy.
Mm.
Nikamwambia okay, that's it. Mimi nimeona ya kutoa.
Mm. Mm.
Mimi naongelesha raya yenye ishaanza ku advance hiyo direction.
Inaenda kwa protest.
Anakimbia, ana joke.
Hey, you guy.
Ati tuende tuandamane, tuende kuandamane. Nikamuuliza, hey, Rapture, see I thought we were just going. Me, I'll be honest. See, I thought tulikuwa tuchukue picha alafu before kanuke, to post.
To post Instagram.
Mimi nilikuwa nimekaa mkuzusha.
Eh?
KJ alisema ashafanya research yake na this were fake maandamano, so I was just going to show solidarity through a photo.
Mm.
You guys, nilijipata katikati ya umati jo. Ila yaka ikatoa kanini ka handkerchief. Unajua sasa ila yeko sanke handkerchief.
Mm.
Kakadunga hapo. Sio tumefika ya NM jo. Kaniambia sasa tunangoja zile raya. Unajua leo tunaenda parliament.
This dude was ready.
This dude was ready.
Raya zilikuwa ready.
Ilikuwa imeactivate Mathare mode.
This dude was as in mi hata sikuwa najua like the agenda of the day. Mi nilikuwa najua ni Occupy Parliament. Lakini tukaachiliwa, yani kakatunukia tukiwa Mwindi Bingu. You guys, that's my protest for the day.
Mm.
I'm good.
Oh.
I'm good. Kuna time hata nilitoa excuse.
Tulirudishwa you guy. Mm.
Kasema acha tupigie mwafu.
Mm.
Unajua I'm needed in the studio. Unachukua unaniambia like you go on strong.
Because hiyo siku nilikuwa nafaa kupatana na
Eh.
Kuna KK.
Mm.
KK
Mm.
Yeah.
mwenyewe.
Mm.
So hiyo siku pia I'll just be honest with you dudes.
Mm. Mm. Mm.
So me, this is what happened, you guys.
Mm.
Because I tried to call you.
Usisahau, yeah,
Mm.
Yeah.
nimetoka safari ndefu.
Mm.
Na ukiwa kwa safari hakukuwa na kushiriki. Yeah, I'll be honest.
You guy umetoka US, you guy.
Nilikuwa nimetoka US,
Eh?
Yeah, okay.
sijashiriki.
Eh.
Alafu nile nimefika hivi, nikashiriki siku ya kwanza hivi, alafu jo bibi akaamua jo ni anajua tampons na nini, akaanza
Mm. Mm.
Kuna awareness.
kunyesha.
Eh.
Okay.
After anza kunyesha, tuna waiting to the sidelines.
Mm. Mm. Mm.
Ika ile mnyesho ikaisha jo.
Mm. Mm.
So protest ilikuwa Thursday. You guys, Wednesday usiku nikamwambia lazima tushiriki.
Yeah, Thursday. Mm.
Mkaandamana.
Tukaandamana. Sasa shida ni moja. So kadoze, ushaidoze,
Ay, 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 ay. Mm.
Yeah.
unajua ukishashiriki, ukishachapaga kale kanat, sijui kama unajuaga the next day ukiamka asubuhi,
Mm. Eh. Mm.
Yeah.
dekiwaga iko nene.
Mm.
Come on.
Iko nene.
Eh.
So nimedoze tu kadeki kashasema iko nene.
Mm. Mm. Mm.
Alafu nikasikia tu mtoi ameenda chuo juu amebang mlango. Pa, pa, pa. Nikaambia mama watoto tuongeze mwingine. You guys, mimi nilikuwa nashiriki jo asubuhi kitu masaa moja. You guys, bado nilikuwa kwa shirika jo.
Eh. Oh, you guys say raia ziko tao,
Okay.
Yeah, ati.
Ruto must go.
Zio ni saa 1 asubuhi.
Eh.
So by the time you mnaenda, mi after saa nishiriki, yeye anajua lazima aoge ende job.
Eh.
Yeah.
You guys, mimi nilirudi pale jo, hata sikuoga jo.
Eh.
Nilirudi tu pale na Buddhist yangu jo, nilidoze mpaka saa 6. Ngoshua. Cheki.
Eh.
Ngono ni mzuri kushinda mabadiliko ya serikali. Yeah.
Eh.
So you are preoccupied,
Eh.
Yeah, you guys was preoccupied.
eh?
So, hiyo siku nitakuwa honest.
Like,
Ngono ndio ilifanya sikutokea. Nilikuwa na plan kutokea. Like ilikuwa like 100%
okay. Yeah.
Eh.
nitokea. Lakini raia zielewe jo.
Blunder yeah.
Eh, lakini ilikuwa fiti na ilikuwa peaceful.
Nilikuwa nimeishi state jo long.
Blunder nilido, you guy.
Mm.
I had an orange. Iko nene.
Yeah. Gonna stand out like an ODM supporter.
You guy, ilikuwa inakaa I'm like from the previous regime, you. Yeah, like sisi ndio tumeathirika.
Eh. Mm.
Sara ya zama, of course kulikuwa na mafans kibao iko nini. So hakuna vile ningetoka maandamano mapema.
Mm.
Kwa sababu by the time ulikuwa na hey, iko nini, kwani umeenda nyumbani mapema aje na tujaenda bunge?
Yeah.
So raia zikisema bunge, pesa tuko mstari wa kwanza na this dude, bunge, bunge, of course, na tukakuwa soaked in.
Ah. Mm. Na mimi
Me, I didn't know bana, mi nimesahau nilichapwa tear gas, you guy. Hapa nini, tear gas ya kwanza ilitua hii tukiwa Kimathi Street.
Ilikuwa Kimathi Street because tulianza vile tulienda vile tulifika, jeshi ya kwanza kabisa ilikuwa wanataka kuteremka na hiyo Koinange waingie parliament through Holy Family na hapo nyuma. Si guys tukatolewa mbio mpaka City Market jo, mi na hela haya kijiko tolewa kijiko, tumepanda hivyo juu na Loiter Street, tukasikia nduru nje ya Nation Center jo. Kumbe kuna raya zingine zimeanza kuandamana hiyo side, sijui kuna raya zingine hii side. You guys, sasa tukaenda hapo hivyo. Sasa hapo ndo tulikaa hapo like one hour, si ndio?
Hapo Stimaka,
Because tulikuwa tunaepa hivyo, tunaenda the bazaar tena tunarudi.
kuepa huko tulipata Jackie Vike na Shiks Kapienga.
Ah.
Ika hata haikuwa time. Unajua always tukimit na Jackie, Jackie is always yeah.
Yeah.
Hata hakukuwa na time ya hai jo. Ni mguu ni ponye. Niliwavia hivi.
Mkienda mbio.
Tukienda mbio jo. So like after kunusa hii nini, like tear gas za kwanza, ukinusa moja, au ingine hata ichapwe, ulikuwa una soja on.
Ah, inakuanga hivyo tear gas. Ya tatu sasa unapata raya zinatembea tu kwa moshi.
Yeah. Yeah, unakapita tu hivi, like ni kama vile unaweza cheki tako iki.
Ah, mapua inazoeanga.
Oh, ya kwanza ndio serious.
Yeah.
Ya kwanza ni serious, ya pili ni serious.
Mi nishanusaga tear gas mara moja, sijaisahau, you guy.
Just once.
Kanishika 'cause waga inachoma nostrils na inachoma macho.
Mapua na macho.
Macho na alafu ina make hard to breathe.
So ile like ile moja, kuna zile nishaipitaga place isha happen, then unapitia baadaye, so bado ina sting, but ile kuipata ina happen hivi.
Una Yeah, you can.
Na siku moja jo mahawkers jo washaanza za ovyo. You guy, nilisikia jo imelipuka pa, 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 nikiwa pale the bazaar. You guy, nikiwa the bazaar, you guy. Na nilikuwa nimepark wapi jo? Nilitoka mbio ingine hivi. I think sikuwa hata nimepark hiyo siku, ilikuwa pale the bazaar. So mi nilicross tu baro hivi nikihepa nikirudi Ngara jo, niko iko nini. I was not Zizi niko nimeacha ndai home hiyo siku.
Huko ndio hata ndai you guy. Oh.
So that's the last time nile nini. Okay.
Ah, inakuwaga hivyo.
Ile wali release.
Unaona mpaka madem.
Yeah.
Madem juu madem walikuwa wengi. Hii protest by the end ya madem. Na madem wako na roho.
Ilikuwa kibao sana na guts.
Juu nakumbuka kuna time tulienda 680.
Yeah.
You guys, sasa tumeenda sasa tunataka kutokea.
Tuko Cardinal Otunga, tukipiga kona tu hivi.
Tunataka kutokea sasa hiyo barabara ya kwenda nini?
Tukipiga kona tu hivi tuone target, you guys.
You guys, tuone parliament. You guy, kuna mademu walikuwa hapo. Ishatupa, unajua tear gas ziko aina mbili. Kuna light skin na kuna dark skin. Sasa ka light skin ndio kale unaweza kazoea haraka, si kakali. You guy, dark skin inaingia mpaka unasikia kizunguzungu. You guy, unajua kuna mademu hapo walikuwa wananiambia don't run. Nashindwa hao mademu wako na roho aje. You guy, baddies jo. Baddies kabisa you guy. Wako mpaka na lip gloss. You guy, washazoea tear gas.
Wewe ulitoka mbio jua.
It's not hurting. Don't run. You guys, leo nimeenda.
Mathare resident.
Just
Sinajua makarao ni mimi wana target. Ule ndio tunataka ule. Wachana hao bati ule you guys, yeah. You guys, unajua mwana.
Ule ndio the leader.
Ule
Wewe ndio unapatiwa shida ya the leader.
Yeah.
Kumbe you're just there.
Juu hiyo nilikuwa mbaya, you guy. Hiyo gas hapo wanasema Cardinal. You guy, yeah, ilitupwa, we didn't run.
Hapo Otunga, hapo walitupa black tupu.
Mi tulikuwa tunakimbia, but unajua uoga imeisha. Like kama umeshinda up and down for like an hour, up and down 2 hours. Unaona, hawa watu wanawa disperse, they don't have live ammunition. Uko like, si ni kuhepa tu tear gas, alafu the nini ilikuwa twende tukicharge pole pole. By the time tulikuwa tusha occupy the whole of Kenyatta Avenue. Junction zote, ile ya Nyayo, hapo GPO, hapa INM na pale Sarova. Ilikuwa all streets push back to almost ile junction ya nini, almost City Market. Zote zilikuwa packed. So ilikuwa ni mcharge. Sasa umepata the numbers kuingia bunge, you guys.
Yeah.
Kwa alitupa hiyo tear gas. Mimi sikuwa najua si ile ya kupotea, si ile ya kusimama, you guys. Unajua sasa ilinichoke.
Hiyo sana hiyo black.
Ilinichoke, ilichoke nini ko?
Hiyo ni ile aina ita dark skin.
Yeah, ilichoko.
Dark skin you guy. Hey, ni serious.
Ilichoko mapua nani, uoni place unaenda. Mimi nilisimama alafu Nilishikilia sijui ni keja Jubilee Insurance hapo opposite ile place base ilikuwa inaitwa Simas. Nilikuwa nilisquat hapo nikajiuliza, what am I doing here?
Does Kenya love me like this?
What am I?
Alafu pia kuna madha hapo Simas alitupatia maji, big up by the way.
But nikiamka hapo. Yes, alitupatia, yeah.
Alipatia raya maji, raya ilikuwa imechanganyikiwa. Kuna madha alipatia raya mob maji.
Unaona hizo pia ma panic attack, like unasikia tu watu wanakimbia like pa, pa, pa. Hiyo time hakuwa ameunleash maji. Kile kilili
Kile kitruck ya maji.
cha kuchapa watu na maji. You guy. Hata kwa TV I don't think wanaonyeshananga ile speed hiyo kitu travel at like itself, like kama si maji kuhit, that thing can run you over.
Oh, hiyo nini, eh?
Like, alafu cheki imechapa branch ikang'oa nini mti half.
Yeah.
Yeah.
Unajua.
'Cause nilicheki kuna mse fulani alikuwa amevaa sijui yellow, alitandikwa akaspin nayo alafu akaamka. Yeah, hiyo tu ni serious.
You guy, hiyo stuff ikiwa hiyo stuff ikiwa hapo Sarova, maji inafika nini, maji inafika hapa NM.
Sweeps you off your feet. Yeah.
Inatupa kutupa.
Yeah, alafu ilikuwa ya pink.
Inatupa kutupa.
Hiyo then ilikuwa nishasikia gati ukichapa hiyo maji unajiku. Hapa nikajua sasa hii kitu mi maandamano imefika mwisho.
Wacha niende nijikune.
Alafu kuna raya zilikuwa zimejipanga na hiyo maji. Zilikuwa zimejipanga mbaya.
'Cause
Kuna raya zilikuwa raya mob.
Yeah.
Sijui mahali walitoa zile maraincoat za kitambo zile za juala. Unajua zile ilikuwa
Yeah, kulikuwa hata na dem fulani alikuwa amevaa.
Oh.
you guys sasa waligeuza sasa ni mchezo.
Yeah, content creator fulani.
Wakiona inatupwa ndio wanaenda kwa hiyo maji.
Anaenda kwa hiyo maji.
Makarao wakaona, hawa watu wako na ujinga.
Yeah.
'Cause nilicheka sana nini ni sister in law alikuwa anatoa zile za ati kwina kaka gender reveal. Yeah, 'cause ya pink ni dem, alafu vile ira amesema jo ya black jo ni bibi.
Juu ya street yetu. Yeah. Kuna raya zilikaa sasa after hiyo time ya maji Rapture alikuwa shaanza kusakam after pale nini
Ai, ai, ai.
Mguu ilikuwa imeanza kuleta
680.
Mguu ilikuwa imeniletea noma hapo. Hapo nilikuwa na limp.
Haikuwa mguu ni ponye.
Hapo nilikuwa na limp.
Hapo alikuwa na limp serious mpaka now yetu like look for some place guy.
Kutoka pale 680 kurudi hiyo area ya hapo Holy Family kuja hivi mpaka kona upige 680 urudi Kenyatta Avenue. Hapo ilikuwa ni serious. Juu unajua hapo bado ndio City Hall iko.
Yeah.
So raya za City Hall you guys zimefunga mlango na makufuli zile kubwa kubwa because inaona kama raya zitaingia. Zimepanda kwa manyumba zinaangalilia huko juu. Umefunga kila mahali. You get raya za Sakaja. Hawakuwa wanajua watu hawataki kuingia City Hall. Watu wanataka tu kwenda kupita huko mbele. Walifunga gate yote you guy.
Kozira iko imesema tukiwa wapo haikuwa na chocha ase. By the time kuna wasi walikuwa na tusarao na iko nini, iko nini. Nikasema tukishindwa ku occupy parliament tunaweza ingia pia City Hall.
Ira ene hapa hivi.
Ila ilikuwa chache. Umse I think alikuwa amepanga the whole week.
Nilikuwa nimepanga kuriot you guy. Nilikuwa nimepanga kuriot.
Unaona vile ulikuwa umepanga nini yako ya US?
Nikaa ira ya.
Ila ilikuwa imepanga. Cause nilikuwa like, hey, nimeshinda nikifuata hii raya, nikajua hii raya iko na program. Mpaka ilikuwa inaangalia time. Sasa ni saa ngapi? Watu walikuwa wanafaa kuwa tusha, sasa ni 12:30. Yeah, we have one more hour.
Sikuli, si ilikuwa online. Ilikuwa online.
You get?
Apparently hizi raya zilikuwa zinataka by the time wase wana vote hiyo nini parliament, raya zilikuwa zina protest hapo nje ndio wasikie wakiwa huko.
Mshafika.
Mkiwa huko nje.
Lakini sasa makarao walikuwa wajanja, watu hawakufika hapo.
But you had other ideas. Huku niambia ati tuende tusimame hapo pale. Unajua kuna time tulienda naye hadi kwa parliament kucheki rada.
You guy.
Hiyo tukatumia hii street ya nini, hii barabara ya Haile Selassie. Tukaingia pale Times Towers, ndio tukatokea pale Harambee House. Tukacheki hapo kuna makarawa. Tukifika pale tuvunje right.
Hapo ni serious. Watu hawakuwa wanakubaliwa kupita.
Na sasa hii unajua hii raya je, Mr.
So
Rocha tamka hiyo ndio unafaa kutoa ile yako ya I'm a journalist.
Are you guys sikuwa na baji cho?
I'm just covering, I'm not participating. Alafu sasa shida ni hii raya inasahau iko, alafu cheza chini.
You guy unajua shida moja na tear gas ni ati uwaga unanuka hata ukienda home. So akisikia unanuka
Sina wewe ni reporter. I was there with Larry Madowo. Larry Madowo.
Wanaweza suspect wewe si nini, wewe si
Larry Madowo. Because ulichekijo Larry. Larry alipatiwa access. Yeye alikuwa tu hapo parliament kabisa.
Alikuwa tu hapo nini na alikuwa karibu na makarao, lakini sasa unajua comedy house big sana you guy.
Yeah, alikuwa hapo tu parliament. Yeah, alikuwa karibu na
Not see, yeah.
I think walikuwa wanaingizia wanaweza mfukuza and then awachome. Si unajua majournalist vile waga wanaweza choma. And then pia Larry si yeye peke yake, kulikuwa na walami wengi sana niliona hapo, walisaidia sana makarao wasivunje raya. Unajua wakiona hizo raya wanaingizaga kale ka uoga kakiraya.
Yeah.
Juu wakiona raya kaa sisi raya za kawaida you guy.
Yeah.
You guy unaonua wojo. Kwanza ukipatikana kwa kona mali karao wanaona hakuna kamera.
And also,
Nasikia patia rungu ine kwanza kabla kamera ikuje tandike. You guy jo.
Chaka chaka.
Unainua mkono ukiwa kwa kona, Larry, you are killing me. Take pictures. You guy.
Aja, Larry anafika anaanza kuripot na wewe.
CNN.
As you can see here.
Alafu jo Larry kabla aseme here. Waja at least yetu aka here. Ni haraka haraka. I have here. Yeah, so here I am, here.
Here, you can see here.
Yeah.
Walikuwa wanaingizia juu unakumbuka wale kuna makara walikuwa hapo. Sabari ilikuwa imeanzia mbali. Walianza Moi Avenue and then raya zikapita bari ya Moi Avenue. So before apite hiyo bari ya Moi Avenue nilikuwa naambia raya wamesimama Moi Avenue hivi yote. Walikuwa na nini? Walikuwa wanavuka barabara kidogo. Wakiona juu raya zilikuwa na makamera hivi.
Mafone.
Watu hiyo walikuwa na makamera hivi. So wakiona mafone tena wanarudi. Wanasema wako live, achana wako TikTok. Achana nao, wanarudi hiyo side because wanaogopa.
Wanarudi hiyo.
Sababu kuna hiyo vako niliona imetokea karao akiattack kijana myang, wana expose pia mtoi wake.
Yeah.
Yeah. Kuzenza kwa fani. Wewe trek majinjo unatandikwa.
Yeah.
Tandikwa hapo alafu Larry amekuja kureport. Unajua hafai kusaidia. Unajua the reporter is not supposed to help.
You're just supposed to witness.
So Larry atakam tu hapo. As you can see the police are using right?
They're completely maiming him.
Yes. Yeah. The police are using violence. Kwa Larry jo nisaidie jo Larry.
Excessive force.
Ukamwambia jo Larry nisaidie. Masikia Christian Amanpour anauliza, so what is he saying? What is he asking? He's asking if I could help him, but because of the code of ethics of a journalist, I'm just here to report. Yeah?
I'm just going to respectfully pass him.
Yeah.
Yeah.
How will you take money but the reporter mtiaji? Wacha Larry. Ushachisikiaga kuna ile the reporters who make the news. So raya wishaga pahali. Tafuta news jo inakosa. Inaamua like, let me hire a few actors. But raya iko like, so are there any casualties? Raya ikuwa na war. Alafu, yes, the police. They dislocated his jaw.
Ai, ai, ai.
Kuna raya ilifanyaga hivyo alafu ikaletwa. Used to be an international journalist.
Yeah, kanaendaga hivyo jo.
Alafu akadeportiwa, so sahi
Wakaripotiwa. Ai, lakini hii ya
anakuanga big time.
Yeah, you can make, if you can't get the news, you make the news.
Kenya. Oh, you make the news.
Make the news. You make headlines.
Yeah, you make the news. So they are running battles. Kina iya na nini? Kimbiza yeye. Kimbiza, yeah.
Juu kuna kadem nikienda kuchukua video hapo archives. Kuna kadem jo ka TikToker jo. Kalikuwa kana focus jo na makarao you guys. I'm here with police officers you guys, wanalenga wanaanza kurudi nyuma.
Ataka hiyo story.
Wanalenga you guys, wanaanza kuondokea kamera. So walikuwa wanaogopa tudem jo, tulikuwa na courage you guys. Tunamaka kwa makarao kuchukua mavideo jo.
Yeah.
Kuna mwingine niliona tu anawachukua hivi kiraya. And these are the police officers. You guys, alafu unajua hawezi toka hapo. Juu amepostiwa hapo na Mbigi. So kama umepostiwa Moi Avenue, hata uchukuliwe video, you guys unachukuliwa tu kwa umeng'oa but huwezi toka.
Yeah.
So I think hiyo vako ya kuchukua masura za makarao karibu wote, I think wamefika mahali wakaona hawezi handle hiyo riot kama hizo zingine.
Ina help. Makarao walichoka. Juu kuna hata wase niliona wakiwapatia soda. Yeah.
Yeah, nilicheki msee fulani hapo aliwapatia ni ile Fanta pineapple. Inakuanga ni Fanta passion.
Yeah.
Yeah, you're so passionate about your work. Yeah, zilikuwa na walikuwa wamebambika mbaya. Ulicheki jo?
Yeah.
You guy, walipatiwa soda lakini sinaja ni illegal you guy kupatia raya kwa riot chakula.
Yeah.
Unaweza kuwa umespike na kitu kama ya kulala hivi.
Yeah.
Akimaliza you guy waache maguns wote.
Advance, unajua kuna hiyo raya makara waga na life mbaya jo. Mbigi anakuanga nyuma, alafu wale hawana do ndio wako mbele. Wanaambiwa advance, you guy, wote wamelala.
They in advance sleep.
Alafu hii Gen Z vile inatumia all avenues. Ai, wanaweza weke anything kwa soda.
Yeah, 'cause, walipass hizo matumbler haraka.
Yeah, like
Hizo zinakuwaga na njaa.
You guy walikuwa ubao. And then si unajua makarao wakinusa tear gas. Si kaa sisi. Hawawezi hepa watoke kwa hiyo vicinity, you guy.
Lazima umaintain hapo.
Una maintain tu nayo. Una maintain nayo hapo mpaka saa ile itaisha.
Unajifanya ikudhuru. Like deep down.
Juu kuna place walikuwa hapo, hiyo place ulisema hapo Simas.
Yeah, hapo Simas, yeah.
Hata hao walikuwa wanapewa maji. The same way raia kazi mnapewa maji, the same way pia hao wanapewa maji.
Wanapewa maji.
Imewalemea mbaya.
Sisi unajua raia za kurudisha zijaichelewa.
Oh, returning officer.
Raia za kurudisha zikirudisha wagetio moshi au pia wanaenda mahali, si tunaitisha maji. Saidia na hiyo mtungi, saidia na hiyo mtungi. Wanajipanguza and then wana wamerudi kwa gari.
Alafu unajua unapataga mmoja wao ni mtiaji. Like, iko tu like hatuneed kutumia hizi tear gas. Lakini kamtiaji fulani kanaamua kurusha. Then wanarudishiwa.
Yeah.
Unapata jo mmekosana na yeye, mko like, yeah.
Kana advance.
Ulikuwa na haraka gani?
Jota kwa Jota nini hizo tear gas, eh? Wakitupa there's a way wanafaa kuwa na nini, wanafaa kucheck kama ikihit the ground it will detonate.
Oh.
Walikuwa class jo. Unaona?
Ndio kuna sema uliwatch footage yao.
Yeah, kuna video ilikuwa ina go round jo.
Mtu alirecord? Like some TikToker.
Yes, yes, like a TikToker cop, because I don't think this was meant for the public.
Oh.
Yeah, walikuwa wanazushiwa. Sasa nyinyi demonstrator anashika, mnamtupia demonstrator anashika alafu wanarudishia. This is what happens. Angalia. So nile anafunguliwa, the whole canister is dissected. Of course wanaonyeshwa kuna some substances ziko ndani ya can. And this is why you nini, this is the nozzle round it kuna like a seal. There's a seal kwa mfereji alafu it has nozzles. Hiyo ndio ya kurelease. So you release whatever hiyo gas ime mix na the elements iko huku. So that compound yo zikimix inaanza kuwa dangerous kwa mwananchi. Ni kana naanza kunini kana crack you guy.
Kanaanza kutoa.
Yeah. So alikuwa anaambiwa before you throw it just make sure nini. Hata wakifunzwa nilikuwa nasikia huko background wakikohoa.
Kamereleasiwa tayari. Yeah.
As in hiyo kitu kufungua tu hivi, yani ikiwa in contact na air ni dangerous.
Na ila inafunza haiko inakohoa.
It was like Yeah, inawazoea.
Imezoea.
Iko sasa. Iko nasema sasa ukifungua hapa.
Unaachilia. Gen Z anasema Z.
I'm sure maybe that's why most of them they don't make it. They don't understand the class.
Yeah.
Because you know you can't get through the class without choking. Unajua maybe hata kuonyesha hiyo part ya kusil ulikuwa una sneeze ama ulikuwa umefunga macho. Yeah. I don't know, they should do that behind glass whatever ama in a fume chamber.
Alafu unajua Alafu unajua time wanakuwaga lucky ni kuna vitu makarau do zile watu hawafanyiagi.
Yeah.
Ushanotice kama hiyo siku on Thursday ama Tuesday, one of the 2 days walirusha tear gas canister ndani ya matri. So I try kuimagine kazi zile raya ziko zinakunywa soda pale.
Yeah.
Ziko passionate about the Fanta. You gonna zirushia hapo ndani.
Ay, ay, ay,
You guys
Like
ay.
tatoka hapo na hasira ingine.
Eh, natoka hapo na hasira.
Kwa sasa should I take the drink ama nitafute protester ule amerusha hiyo kitu?
yeah.
Yeah, because I think hiyo inaweza kuwa very good tactic.
Eh. Mm, mm, mm.
Ile mnazi confuse. Ziko hapo. Hawa zile tena boflo.
Eh, eh, eh.
Kula unarusha hiyo shit hapo. Unakalitonate. Yeah.
Eh, wanaweza confuse you na dish by the way.
Because
Na gava inafaa iwapatie chakula. Unajua hizo raya, si tulikuwa tunakula.
Before.
Kama mi na hii raya tulipewa mpaka glucose.
Yeah.
Gen Z walikuwa na dish, lakini hizo raya from morning you guy.
Zina burn two calories.
Hawakuwa wamekula anything. By the time inafika 4, you guy hata walikuwa watupi tear gas. Walikuwa tu wanaangalia tu raya za kawaida. Ruto must go.
Ruto must go. You guy wanaangalia raya za kawaida. Ziko energized style ingine.
Juu up
Yeah.
kuna raya yeah.
Alafu unajua kuna watu wanapeana maji. Kuna mabiashara juu kuna biz fulani niliona wanapeana maji.
Mm.
Ni restaurant.
Mm.
You guy walikuwa wamejaza maji wanapeana raya za kawaida.
Mm-hmm.
Saa makarao hakuna.
Yeah, 'cause unajua hizi matax zinaumiza biashara jo.
Yeah. Mm-hmm.
You guy unaamua tu iko nene.
Yeah.
Unaamua tu saidia raya za kawaida.
Yeah, jo, acha nisaidie raya za kawaida.
Alafu unajua kitu ingine na ama protester nilinotice kuna wengine wako na mask.
Mm-hmm.
Uli notice?
Mm-hmm. Yeah. Ile time tulienda pale
Mask za hiyo ya
Yeah.
kuchunguza.
kuzuia tear gas.
Yeah, nilicheki,
Yeah.
You guy kuna dudes of Nare ziko nayo
yeah.
Hadi glasses, like safety eyewear, eh?
jo. Kuna raya.
Yes, ndio nasikia waseka akina nani? Akina Ichung'wah akiona hiyo. Hiyo ndio naenda kuonyesha Toen.
Mm-hmm.
Kisha Toen wako, unaona?
Mm.
It's just then, and this one was captured on an iPhone. Unajua hizo kuzinabidi sawa jitetee na hivyo like
Yeah. Mm.
Juu kuna raya moja ilikuwa na hizo ma
Mm. Tulicheki kwa juala. Ile time nilikuwa nimeenda kusurvey kama unaweza pita parliament kiraya.
huko mbele
Walikuwa wameweka sasa barrier hapo after AG's office, eh?
bas.
Walikuwa wameweka sasa hiyo, walikuwa wameweka hizo matruck zao and they were heavily armed. Yeah. So kuna raya ilikuwa imesimama hapo, but haijui kucheza undercover. Ndani ya juala you could see kuna hizo zile ma lab glasses.
Imeweka hizo
Alafu hizo
Alafu hicho kinini.
Kuna raya ilikuwa na za kuswim. So zimemfunika hapa kabisa.
Mm.
So akaniambia unajua hizi inakupiga tu mapua peke yake.
Mm.
Macho iko protected. Nikamwambia ulijuaje macho? Ati si nilikuwa Tuesday, unajua si nilikuwa Thursday.
Oh.
Kumbe ndio ilikuja Tuesday kalan.
Yeah. Okay, I'm going to swim.
Ndio maana nasema hawa vijana waenda wakiget hizo stuff.
Mm.
Because sasa next time maybe kuna wengi watakuja na hizo za kuswim. Juu za kuswim zinapatikana mpaka kwa mtumba.
Mm.
Zinafunika hapa kabisa. Yaani zinakaza macho. Ziko na blada.
Yeah. Yeah. Alafu hizi white wenye ulikuwanga nazo, unajua nilikuwa nafikiria ni kushtua you guys.
No.
Nilikuwa nafikiria ni like a way of,
Hiyo nini kwa uso.
kumbe ni toothpaste.
Yeah, ni toothpaste.
Sikuwa na rada.
Ni paste. Si
Ni kwa toothpaste.
Mi nimeambiwa na mi ni mkibonga na Chucks ndio
hata hapa hivi.
Yeah, ukajua jo.
ndio nikajua. Niko like kumbe ilikuwa toothpaste.
Yeah, inasemekana ati inasaidia.
Mimi nilikuwa naangalia niko like oh.
Mademo walikuwa mpaka hapa kwa macho.
Yeah.
So inaokolea nini hiyo tear gas.
Okay. Mimi nilikuwa nasema it's a body thing.
Yeah.
Kumbe mimi naumia.
Zi mabadis wanajua hizi story jo.
Mm.
Hii kitu ikiendelea, hii ikiendelea for 3 weeks. Mabadis watakuwa washajua kudeal na tear gas kabisa.
Mm.
Yeah.
Makarao watakuwa wanatupa, kuna raia inahepa. Ruto sasa hii kitu mahali iko. Mimi nakwambia washajua mambo ya tear gas. Because sasa kama hizo raya za maji, nimekushow kuna raya zilikuwa zinakuja na hizo nguo za majuala. And then sasa tear gas washajua. So hakuna kitu kingine imebaki.
Hey, but
Wako prepared kabisa.
'cause hata vile mebonga jua like kuna hasa alikuwa amevaa hizo nini kwa macho, imenikumbusha unajua like ile inaitwanga ni being well prepared.
Mm.
So kuna vitu mababi hujua zile si hatujuagi, you guy. 'Cause unajua si tunatoka from poverty. Ile ukiangalia nyuma uko like this is where I'm from.
Mm-hmm.
Alafu saa hiyo unasikia raya kaa Kimani Ichung'wah inasema mababi ndio wana protest.
Yeah. Yeah. Mm.
Ukiwa unashindwa hii raya inamaanisha nini jo?
Anamaanisha nini huyu?
Zile shida tumeona hapa nje. 'Cause kuna story fulani vile nili interview Paul Chelimo, alipatia story fulani nilifind ikiwa funny sana. Hii raya jo ishaendaga hapa, ilikuwa kinakimbia kwa inakimbia for Kenya, so unajua. So kulikuwa na college games.
Yeah.
So ishaenda kwa hizo, yes, college games ishaenda ika represent Kenya, alafu kurudi jo kwa airport hakuna mtu wa kuireceive.
Representing us. Yes.
Alafu kajam jo ikaenda kwa ofisi za athletics hapa, Athletics Kenya. Ikaambiwa yenye tulia buda, lakini at least chukua the gear that you can use to be running.
Mm.
Iraya jo ilipatiwa ka short na ka top fulani. So hii guy top ilikuwa ni ya boy, but short.
Aha.
Top boy.
Yeah, short unajua huwezi jua jo. Kama umetoka from a poverty ya gwanka sisi jo.
Yeah.
So ilipatiwa short jo.
Mm-hmm.
Ishaishia jo Colorado. Inakimbia jo inashindwa kwa nini deki inachapwa na hewa hivi.
Alidungwa ya Tekla Rolupe.
Sasa jo. Madem walami ndio akamuuliza like, oh, hey Paul, What's wrong? Why you wearing a girl's whatever whatever?
Yeah.
Raya jo ikanotice jo ilipatiwa nguo yao. Alafu Rapture, ushaisikiaga story fulani like raya zile zija watch Paul Chelimo ziende ziwatch when he was giving that story, it noticed like I looked sad because it took me back to the days of poverty.
Aha. Mm. Mm.
You
Eh.
Yeah.
cringed.
Nakumbuka jo kuna siku madha shakuja jo kutoka Gikomba jo amenibaia shati jo, you guy.
Eh. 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 Eh.
Nikafurahia hii shati inakaa vizuri sana. Rapture, shegu za shati jo kashindo hizi shoulder iko na ka sponge fulani jo you guy. Alafu unaangalia button, this button haiko there,
Eh, ka blouse. Eh. Eh.
button iko hii side ingine ike. Alafu unajua inakaa poa sana, so the only thing unaweza do ni uende uchukue kutoa tule tu sponge, chik, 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 chik.
Eh. Eh. Mm. Eh. Ay.
Alafu uifunge uhope ukitembea the streets of Nairobi
Mm.
Alafu unajua ka blouse kana kuanga slim huku
no one,
Eh.
si ndio jo?
juu ya waist ni slim hapa,
Eh.
But you get,
Eh.
alafu juu ya madiaba.
Mm.
yeah.
Ay, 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 ay.
Ja poverty ya gwan, so you get poverty shaikufikisha
Eh.
You guy ishanifikisha hapo. Ishanifikisha hapo. Pia mimi mother ashanichukulia you guy. Nilikuwa ka 13 ndio nakimbiza 14.
Nikuchukulia nini?
You guy blouse jo. Ya madem. Hizi ma buttons. Zilikuwa semi circle jo, alafu ni za purple. Si mimi nikafikiria ni design. Sikujua kuna buttons za kidem. You guy, lakini ile kitu yenye ilifanya nikashtuka ni kola jo. Hii kola you guy zilikuwa refu jo, zinafika hapa. Zinakaa mapua ya sungura jo.
Because ina fall on your shoulders.
So you guy unajua mimi nime stretch juu ilikuwa Sunday best. Mother ameniambia hiyo nguo, hiyo nguo si ya kuvaa kila siku.
Looking fly.
Hiyo nguo ni ya kanisa. Yes, nishaivaa jo.
Siku ya kanisa.
Jo mimi ni toto misa niko pale mbele. You guy niko front jo, na nimevaa blouse ya madem jo. Naona wamadha wananiangalia.
Toto misa.
Huyu kijana amelala kwao kweli. Ai, huyu kijana ako sawa. You guy mimi niko hapo jo na Sunday.
Hiyo ni mother's best, hata si Sunday best.
You guy niko hapo na Sunday best jo. Nilikuja kujua baadaye nilichaliwa na raya mtaa. Kaniambia, jo hii inakaa ya mamanzi. Nikamwambia mamanzi gani jo? Shughulika na mambo yako. Mimi nilijuliaga za madem ni nini inakuwaga left. Sikuwa najua.
Oh.
Nilijuaga hapo inakuwaga left.
'Cause I think hata ira ushaitupatiaga story fulani pia hipster ushavaa, eh?
You guy hipster nishavaa. Hipster nishavaa.
Mm,
Hiyo time tu ya mother kunibaia.
mm,
Shavaa you guy, alikuwa kama nishika.
mm,
So unajua bado kulikuwa na form ya hizo matight.
mm.
Hizo jeans ta. Lakini sasa blanda yangu jo unajua kuna vile inaweza kuwa tight lakini haijachomoa.
Just, yeah.
You guy jo. You guy haga ilikuwa imechomoka jo. Ushaonaga ile you guy unaenda kuweka wallet jo. Unajua wallet, unajua wallet unaweka kwa mfuko ya nyuma. You guy kanakataa kuingia jo juu haga. You guy mahali pashaanza kuniambia, na hii jeans yako mbona ina stretch hivyo? Ai, guy
Alafu
Oh, ilikuwa ni
nilingoa.
usha notice ni za maboy na mademu are different.
stretcher different. Mm.
Boy utaivaa itakuwa imenirasako but iko straight.
Mm. Yeah.
Ya dem inachukua shape ya
Inaingia jo.
You
haga jo.
'Cause
guy imechukua mpaka hapa down. Hapa chini ya haga hapa. Imeshika mpaka hapa.
Yeah.
Imekashikilia vizuri.
Imekashikilia.
You guys jo.
Ukitembea ule nini inaitwa ghetto raia zinapenda regi, ukitembea unaona tu bati bana.
Eh.
Hiyo nilikuwa nasemaje?
You guys jo. Yeah.
Ai.
Mi nishaikuwa na katrau jo. Nilikuwa na kalike jo. Hiyo nilikuwa natokea nayo na lofa.
Mm.
Eh. Hapo juu ilikuwa tu correct. As in huku down ilikuwa ni somehow belly bottom.
Uh-huh.
Nacheki kana stretch hiyo design. Sikuwa na noma. Lakini saa
Mm.
blanda ilikuwa ni hapa kwa zip jo.
Mm.
Eh? Nikafikiria ni design.
Eh.
Na niko mi nilikuwa almost form 3 hapo. So nacheki hii zip Zip ilikuwa inatoshana hivi juu.
Mm. Mm.
Ni ndogo.
So, ni kadogo.
Mm. Ni kadogo.
Ni kadogo. Kalikuwa kanatoshana hivi.
Ukasema you've discovered a new design.
Nikajua saa hii form ni kuficha na buckle.
Eh. Eh.
Domain unajua upenda kuchunguza watu.
Eh. Eh.
Domain anaweza kama hapa atuambie kila mtu chenye amevaa. Ah, hii ni Louis Trapattoni jo.
Mm. Mm.
Ah, hii ni sijui, hii ni Mark and Spencer.
Eh.
Ah, sasa kama kaniambia, hii ni ya kibiches. Juu yenyewe ika make sense. Juu kukojoa ilikuwa ni blunder. Juu unajua sasa kadeki nilikuwa na kachomole huku juu.
Unakachoma
Yeah, jo.
Juu nishafungua zip yo.
juu ya belt.
So nikinyora niko natoa trau.
Fungua zip kako hapa.
Mm.
Mi nafikiria tu hii ni design.
Mm.
Hii maneno hii fashion hizi siku zetu. Alafu huku ilikuwa inaniwasha kwa sababu hapo ilikuwa thin. So nilikuwa nashinda nikijikuna. Sometimes unacheki mademo akasema, I can't wait to get out of my clothes. Nilikuwa naona gate ya kwetu na furahi.
Yeah. Pia haga imeshikiliwa.
Ai, ai.
Alafu kama squeeze nuts, unajua hiyo?
Alafu unajua huku nyuma
Mm.
unajua mademo akibuy trao upima. Yeah, upima arch yao. Yeah, so kangu kalikuwa kadogo. So mi nikivaa akifika hapa naanza kurukaru.
Mm.
Naanza kurukaruka. Natokea
You guy jo, najua jo. Poverty bana.
Yeah, but kitambo so long as umeletewa kitu.
Mm. Ah, ilikuwa sawa.
Uko na
Clothing was
Mm.
appreciate.
Ah, ah.
a basic need.
Ah, ilikuwa
Yeah.
Ukidungwa tu.
ah.
Alafu unajua vile umesema hivyo jo, hata ni
Ukidungwa tu unachukua.
Mm.
sifu jora yangu jo ya kawaida inaitwa Mr. Natal jo, asante for the clothing.
Mm.
Yeah, ni dope.
Na iko sawa you guy.
It's been many days.
Yeah.
Mm.
There's a day I wore something like this and it watu wanacheza. So hiyo ni kitu inanibamba na hizi protest vile zinaendelea kuhappen
Mm. Mm.
Yeah.
na se wanafikiria ni mchezo, ati it's rich kids, it's what. Zizi ni wase wame go through hii poverty. Ile time nyinyi mnaendesha ma Maybach huko, nyinyi ndio mko rich. Sisi hatuko rich. Sisi tuna struggle.
Yeah.
Every single shilling tume earn, it's an honest living.
Yeah.
Like Rapture, hii mwaka ushaibia mtu?
Hey, you guys, zijo. Zijo.
Ian, ushaibia mtu?
Z.
Wacha hata kuibia kuokota.
Like every shilling ume earn ni an honest shilling.
Yeah.
Mm.
Yeah.
Alafu raia anataka ituite rich. Wewe umenunua Maybach, buda. Ni biashara gani uko nayo inaweza nunua Maybach? Ulicheki mpaka raia za parliament ziko zimeshtuka jo.
Ah.
Siko jo. Like Sudi ametokea na Maybach.
Eh, Sudi kuna Maybach.
Yeah jo. You guys inafikaga ile level mpaka hiyo time uko na mtoi wako hapo, mmesimama mwambie education is important.
Yeah, you guy. Mm.
Na which education? Which education? Yeah. Okay. Ama mtoi wako anafika class 7.
Eh.
Akuambia I don't see myself continuing unless you take me to highway.
Eh.
I don't see myself continuing.
Lakini unajua Rapture, hii raya inajifanyanga it doesn't know high people.
Yeah. Mm. Mm.
Yeye na Sudi born the same year.
Mm.
Yeye na Sudi went to the same primary school.
Mm.
You guy jo, Sudi jo aliendaga Olympic jo, you guy.
Alienda Olympic na hii raya.
Walikama Olympic?
Yeah.
Oh, mwaka gani?
Shida ni sisi tunakwambia shida unajua ni nini?
Mwaka gani? Was the same year? Ah.
Rapture alikuwa invisible student. Hey, nasikia raya zilienda na yeye hiyo chuo.
Ah, yeah, yeah.
Zilikuwa zinashukia tu pages zinafunguka. Wasikia Oscar, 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 Oscar. Yeah.
Ay, ay, ay. Kwa hivyo alikuwa ulimo.
Hii raya haikuwa limo, you guy.
Ay, ay.
Hii guy kai ilikuwa limo, sisi mimi pia ningekuwa hapo.
Eh.
Now we have an Olympic student with a Maybach. What does this show us?
Ay, ay, ay.
Yeah, hiyo raya ni raya sio inaendesha Maybach, alafu inakuonyesha you guys jo at least 30 million you guy.
Oscar Sudi. Mm. Eh, na alitoa wapi do ya Maybach, you guy? Ama
By the time inafika Kenya.
30 million.
Yeah, juzi ma tax zetu.
Mm.
By the time inafikaga hapa inakuwaga ka 30M you guy.
30 M.
Yeah. Alafu ile unajua sasa inabidigi mimi nikiona Maybach, yeah, itabidi nikuwe na entourage. Gari iko mbele na ingine iko nyuma juu. Usiguze gari yangu kutoka nyuma na hizo mbili za kuprotect ikiwa hapa katikati.
Jua accident.
Yeah, kwa sababu ya matri pia inaweza kuja ila kaka Mercedes lakini si Mercedes.
Uko na tu E250.
Ay, ay. Mm.
Yeah.
Yeah.
Eh, alafu unajua vile accident za Kenya wangani za kiraya.
Front and rear.
Mtu anaweza kugwara alafu akwambia, ah, niko na makanika Grogan, you guy na ni Maybach jo.
Hayo ni Maybach jo.
Unashinda.
Maybach jo unaanza tu kulia jo.
Kama yeke spare part ya NZD hapo.
Eh, wanakuwa za ovyo, alafu unajua hata kama angalia side mirror.
Yeah.
Akwambia, ah, ni lazima tuweke hii gari. Ah, nauliza tu. So huku kulingana vile nimeiona, Ya Probox inaingia hapo vizuri. You guy na ni Maybach.
Na ni Maybach jo. Alafu unajua Maybach latest car saizi, you guy, niko sure ni very intelligent car.
Eh?
Unajua utapata hizo automatic braking nini ile haiwezi kugonga lakini unaweza igonga.
Mm. Mm.
Yeah, Maybach ya nguvu kabisa. Hiyo raia iko na Maybach jo, you guy.
Hey, manze.
Hizo ni raia ukiona kwani zimejam na sisi.
Yeah.
Kwa sababu kuna story fulani nilicheki jo, Alai alikuwa anasema jo. Unajua State House inafaa kupelekwa viti. Unajua ni viti za pesa ngapi jo?
Mm.
Furniture ya State House.
Aha.
Okay, ni 1 billion shillings
Mm.
1 billion.
furniture. Alafu it gets more interesting.
1 billion.
Mm.
Unajua nani amepata hiyo tenda jo? Allegedly Millicent Omanga, you guy.
Mm. Mm. Achacha na miti.
Yeah, jo.
Okay. Yeah, na wood.
Yeah, jo. Yeah, na wood jo. You guys kia hiyo contract.
Wow. You get 1 billion kusupply. Na State House ni ofisi tu ya Ruto.
Supply furniture State House. Ne, ati si, na si furniture haikuwa.
Si kuna ofisi ya Ruto? Ah.
You guys saa hizi. Hizi zilikuwa on offer Victoria Furniture, si ndio?
Mm. Mm.
Hii ni kiti ukaliwa kushinda kiti ya State House. Kusahau kiti ya State House, mdosi yuko
Yeah. Haijui mwenyewe.
ya haijui mwenyewe.
Ameenda ukali ingine White House.
Hizi viti acheki, usisahau gava inaweza import vitu bila kutumia tax, ama gava inaweza tumia raya za Kamiti kutengeneza viti, si ndio?
Mm. Mm.
We jo unasikia jo State House 1 billion. Unafikiri Millicent Omanga atasema reject that nini bill?
Ah, zi, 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 zi.
Zi.
Acheki.
Mm. Mm.
Na hii ndio vile si uchezaga na taxpayers money.
You guy hiyo ni accept. You guy hata mimi nikakuwa hapo hivyo. You guy ni accept jo. Mimi ndio naweza kuwa hapo sasa, mimi ndio Ichung'wah. Ah, hii yote ni my iPhone wewe Ruto usijali. Hawa ni watu hawajazoea hata tear gas nimeona wakikohoa. You guy namconvince. Namconvince hakuna protest jo.
Yeah.
Namconvince kabisa. Juu unajua convince Orezo hakuna threat. Najira yeye kijua kuna threat you guy.
Yeah, inaweza chukua hiyo contract kutoka kwa meza jo.
Inakaa raya inaweza fanya mambo.
Yeah.
Mm. Mm.
Inaweza chukua hiyo contract. So kuna hiyo story, kuna story mbili nilifind Alai ali highlight zilikuwa interesting. So kuna huyo mother jo, supply ya 1 billion ya seats.
Mm. Mm.
Okay, si udharau pesa ya taxpayer.
Yeah.
Hizi makantri zimeendelea.
Mm.
Saizi White House, the most powerful White House in the world.
Yeah. Yeah.
Wakisema wako na bill, wacha tu convert 1 billion, si ndio?
Mm.
Shillings into dollars. Si ndio itakam to around maybe 80, ni 80 ama 8 million. $8 million. Wakisema wanataka kutumia $8 million kuchange viti, wasi wa states wata riot.
Mm.
Hiyo ni states. You guys, sisi ni third world country. Ushaona kiti? Ni viti gani hizi za 1 billion, you guys?
Yeah. Tumetupa mbao hiki.
Ni viti gani hizi za 1 billion?
Si ni hizo za mwenyekiti.
Hiyo White House ni big ya asi, State House ni big aje?
Yeah.
We hiyo State House inakalia inaweza chukua viti za 1 billion?
Siko na ofisi tu ya Ruto na sitting room.
Actually, sijaiona picha ya State House, niko like, ama akiwa pale wakiomba before meeting, niko like, we need to change that.
Hakuna.
Mi sijaona anything yenye inafaa kuchenjiwa, but enyewe nani Omanga unajua ametest a lot of furnitures.
Yeah. Wewe ulicheketa ile nini? Alafu ile raya yake unajua ulicheki ile chill.
Eh?
Even after ile picha yake kutokea, ile raya ilibaki.
Ah, you guy unabaki.
Kusijua, cheki.
Unajua si tulikuwa nashangaa, watu walikuwa wanashangaa, which bed is that?
Si nakwambia Ian, unajua si usemaga like if my woman cheats I'll walk out.
Yeah. Yeah.
Demi yako amecheat juu alafu akuje like there's a 1 billion shilling tender coming. Rapture, ukama makosa utendeka.
Eh?
Alafu the next thing unamuuliza, ulinyonya mbwa?
Eh?
Hapana. Okay. God, 1 billion ni domob. Ile raya niliona
Domob.
Hii 1 billion jo ni pesa mingi.
unaona iko hapo juu unashindwa hii raya ili stick around kwa nini? Like it does not get more disrespectful than that.
Yeah.
Na ile raya ili stick around. You guy ni 1 billion shillings.
Mm.
Out of your 1 billion, meweza kuwa sure only the maximum wanaenda kutumia kwa hizo viti ni 50 million.
Mm. Mm.
950 wanaenda kusplit. Na hii 50 million ni viti zingine za ajabu.
Mm.
Hizi ni vitu za ajabu. Alafu unajua hizi
Si ni viti za hapa prisons hapa.
Ah, watachukua za prisons, yeah.
alafu hata si prisons, Ian, tupatiwe 1 billion saizi sisi tunachukua 950, hata tuna nini, tunachukua 960.
Ni kali but yeah, ni
Nakuelekea buda ni aje, chukua 320, chukua 320, chukua 320. Nasema sasa wacha tuende China tu supply viti. You guy, tunachukua cargo plane, tunaenda tunachukua viti.
Kwanzu.
By the time tunakaa hapa, Ruto anakaa hivi mpaka hata anaongea Kichinese.
Eh.
Ko ching chang chang. Kiti ni kali na tumejaza State House
Yeah.
Eh.
kila pahali, mpaka Charlene tumembaia mpaka kiti ya kuswing tu hapo.
Mm. Mm. Ile rocking chair.
Hii ni do yetu inatumika,
Yeah.
Eh, manze hiyo ni do yetu wanaiba. Na
Mm.
lakini sasa
hiyo State House bado walikuwa wametumia do juzi kurenovate. Kwani wanatumia pesa mingi aje na hiyo?
Hiyo ni tiles, sijui whatever.
guy, hizo ni tiles jo.
Mm-hmm.
Alafu
Si niliziona hizo tiles hapo nje. Eh,
Mm-hmm.
sasa utapata next week Mafala zitatani kitu tribal.
ni
Yeah.
Utapata fala fulani imetoka, huu ni mtu wetu, mtu wenyu aje hii? We niambie hii 1 billion inaende Omanga. Omanga hata si mtu wenyu. It's not about you, it's about them, they themselves peke yao.
They identify themselves.
Alafu pia Yeah.
Wanaji-identify wenyewe.
Yeah, wanakula hiyo taxpayers money, inaitangwa eating it with a big spoon.
Wanaikula jo. You guy, kama Sudi ako na hiyo Maybach.
Yeah.
You guy, niliona kwa video ya Jay-Z. Na Jay-Z amerap 20 years ndio apate hiyo gari. You guy, Jay-Z amefanya kazi juu amehustle. Akiwa nayo mpaka hizo raya za Brooklyn zinampatia heshima jo.
Okay, but unajua umenibamba kwa nini unasema Jay-Z amerap 20 years, but unasahau hii ni gava ya Ruto jo. Sudi amekuwa a rap for more than
Adwa mana guonyo gima ili kosidwa ni atigi Kiswahili. We atigi lugha ya Kimombo nyako biane. Baby, nikikuona nafurahia, nataka kukupenda kama Gor Mahia.